Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'du. Faslun fi bidayati waqti al-imsaki. Kipengele kinachofuata tunataka tujue mwanzo wa wakati wa kujizuia. Muda gani unaanza wewe sasa mfungaji kujizuia? Ni muda gani? Naam, anna bidayata yaumi siyam al-imsak awwala furida kana min ba'di salati al-isha. Muda wa mwanzo kabisa wa kufunga ambao atakiwa ujizuie, mwanzo kabisa wa kufaradhishwa hii funga ulikuwa muda wake ni baada ya swala ya isha. Mkitoka isha tu baada ya kusali, bas hapo mnaanza kufunga. Fa idha ma salla almar'u al-isha, pindipo ikiwa wakati huo akiswali tu mtu isha, au nama qablaha au akalala kabla ya isha, haruma alayhi al-aklu wa shurbu, ni haramu juu yake kula na kunywa. Kama ulichelewa kula ikaingia isha tu, basi elewa imekula kwako, hakuna tena kula, ndo unaanza kufunga hapo mpaka siku ile ya pili ambayo ndo siku hiyo hiyo, lakini jioni ya siku hiyo ambayo ni magharib kwa ajili ya kufuturu. Wawajaba fi haqihi al-imsak, ikawa ni wajibu sasa baada ya isha haki ya kila mfungaji ajizuie. Fajaa sahibu albarakati, akaja mwenye baraka, walmuwafaqati, na mwenye kuwafikiwa sana mambo yake anapoyasema, Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Umar mwana wa Khattab, sahabiyul jalil, khalifa wa pili huyu. Baada al-maghrib, akaja huyu baada ya magharibi, fa arada mraatahu, akamkusudia mkewe. Faqalat, akasema yule mwanamke, inni qad nimtu, mimi nimelala. Mwanamke akamwambia mumewe ambaye ni Saidna Umar, mimi nimelala. Fadhanna annaha tataallal faqat, akadhani Omari hakika ya huyu mkewe atoa sababu tu, hana lolote lile, anatoa sababu tu. Fawaqaha, akamwingilia mkewe. Wajaa rajulun akhar, akaja bwana mwingine ambaye sio Umar, huyu ni mwingine sasa, min al-ansari, kunako watu wa Madina pale maansar. Fa arada ta'am, naye akataka kule chakula. Faqalu lahu, akamwambia jamaa zake, ndugu zake au familia yake, intadhir, subiri kidogo, hata tusakhan laka shay'an, mpaka tukuchemshie kidogo chakula hichi kimekuwa baridi. Fanama, yule bwana akalala. Fa asbaha muwasila siyamahu, akaamka subhi hali ya kuwa anaendelea na funga yake, hali ya kuwa hakula pale usiku. Falamma asbahu, palipokucha walivyoamka wote, anzala Allahu taysira lilumma almarhuma, Mwenyezi Mungu akateremsha kitu hali ya kuwafanyia wepesi ummati wake ambao ana urehemu na kuuhurumia, wa rafa lilharaj anha, na kuwaondolea mashaka. Anzala qawluhu ta'ala, akateremsha Mwenyezi Mungu kauli yake tukufu pale aliposema, falana bashiruhunna, basi sasa waingilieni wake zenu, wabtaghu ma kataba Allahu lakum, na mkitafute kile ambacho Allah amekuandikieni nyie. Na hapo wanazuoni wanasema ni ile kutafuta watoto katika masala ya jimaa, kuingiliana. Wakulu, na mle, washrabu, na pia mnywe, hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajri, mpaka ikubainikieni nyie ule ukanda mweupe kutoka kwenye ukanda mweusi ule ambao nimefafanua katika darasa ya jana, ambao ni wa alfajiri. Thumma atimu siyama ila laili, kisha baada ya hapo timizeni funga mpaka usiku. Faswara alimsaku lisiyam, ikawa sasa kujizuia kwa ajili ya kufunga baada ya hapo, min tuluu alfajiri sadiq, nitokea kuingia kwa ile alfajiri ya kweli. Barakallahu fikum wa jazakum khaira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.